Mpenzi mtazamaji, na karibu kwenye habari za michezo kwa sasa, na tunaanza na timu ya taifa ya Harambee Stars huenda ikacheza mechi ya tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka 2024 dhidi ya Sudan Kusini, japo haijathibitishwa. Inasemekana kuwa timu ya taifa Harambee Stars inapangiwa kucheza dhidi ya Sudan Kusini tarehe 25 ambao ni mwezi Oktoba mwaka 2024. Tukisonga mbele ni kwamba timu ya Uingereza inaendelea kujinoa makali kwa kuweza kushiriki kombe la dunia mwaka 2026 huko Canada, Mexico na Marekani. Kikosi hicho ambacho kinaendelea kujifunza mengi haswa baada ya mkufunzi wao ama aliyekuwa mkufunzi wao Gareth Southgate kujiuzulu. Hata hivyo, timu ya Uingereza imekuwa ikifanya mazoezi mema tu, na hivi majuzi ilipangiwa ama ilikuwa imepangiwa kushiriki mechi dhidi ya Brazil, japo mechi hiyo ilirudi baadaye ikahairishwa. Kumbuka ya kwamba Brazil ilikuwa imeilemea Uingereza goli 1-0 mapema mwezi wa Machi. Tukisonga mbele ni kwamba timu ya magongo ya Kenya inajiandaa kwa kuingia katika mashindano ya All African Games itakayofanyika nchini Misri tarehe 2 mwezi Februari mwakani mwaka 2025. Timu hiyo ambayo imekuwa ikiongozwa vyema kabisa, Kenya imewekwa katika kundi moja pamoja na wenyeji Misri, Cameroon pamoja na timu ya Somali pamoja na timu hii ambayo ni ya Mauritius. Hata hivyo, Kenya imeombwa kufanya vyema katika mashindano hayo na kila mmoja anaipigia upato. Tunaitakia kila laheri, na ni kwamba aliyekuwa mkufunzi wa timu ya Bayern Munich na Chelsea pamoja na PSG Thomas Tuchel huenda akairithi mikoba ya Erik ten Hag. Manchester United wamekuwa na msimu ambao walianza vizuri ligi dhidi ya Fulham na wakaweza kuicharaza Southampton magoli 3-0. Tangu hapo Manchester United wamekuwa wakisuasua huku wakishinda mechi mbili pamoja na kupoteza mechi ambazo zilizofuata. Mechi ni dhidi ya Liverpool, mechi dhidi ya Brighton, mechi ambayo pia ni dhidi ya timu hiyo ambayo ni ya Aston Villa ambayo hawakupoteza na walitoka sare, lakini kumekuwa na mkanganyiko tu wa matokeo, na sasa timu ya Manchester United inatafuta suluhisho kwa kuweza kumshawishi aliyekuwa mkufunzi wa timu ya Bayern Munich Thomas Tuchel kuchukua ushukani. Aliyekuwa mchezaji wa timu ya Arsenal kwa wakati mmoja Per Mertesacker anaamini kwamba Mikel Arteta ambaye ni mkufunzi wa timu ya Arsenal huenda atafanya vyema kwenye ligi msimu huu. Hata hivyo, Per Mertesacker anaamini kwamba wachezaji wanamwamini mkufunzi huyu na mkufunzi huyu amejitolea.
Kumbuka ya kwamba Mikel Arteta aliwahi kuwa msaidizi wa Pep Guardiola na aliyekuwa mchezaji wa timu hiyo ambaye ni Pierre Mertesacker anasema kwamba anautumia uzoefu wa Pep Guardiola kwamba mkufunzi wa Arsenal wa sasa ana teknolojia mzuri kabisa ama ana uzoefu ambao ni uzoefu ambao unaofaa. Na ni kwamba mpenzi mtazamaji, kikosi cha Kenya Pipeline ambacho pia ni kikosi cha timu ya vikapu ama basketball inajiandaa kuleta mashindano ambayo itakuwa ni kombe bara Afrika ya mpira wa vikapu ambayo itakuwa inashirikishwa hapa katika taifa la Kenya kwa mara ya kwanza mwezi Juni mwaka wa 2025. Kenya Pipeline imepangiwa kuwekwa pamoja na timu ya Mauritius, Ghana, timu ya ambayo ni Equatorial Guinea na timu hii ambayo ni Guinea Bissau. Hata hivyo, timu ya Kenya Pipeline inatarajiwa kufanya mashindano huku mashabiki inatarajiwa kufanya vyema huku mashindano hayo wahisani wakiomba mashabiki waweze kujitokeza na waweze kushuhudia timu yao ikiweza kufanya vyema. Hata hivyo, wahisani hao wamesema sio kandanda tu bali pia mpira wa vikapu na michezo zingine pia zitaendelea kufanya vyema na michezo itaendelea kushamiri katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tukisonga mbele, mpenzi mtazamaji, ni aliyekuwa mchezaji wa Manchester City ambaye kwa sasa ni mkufunzi wa timu ya Bayern Munich, Vincent Kompany anasema kuwa Manchester City ndio klabu ambayo ni bora katika ulimwengu huu na kwa sasa hakuna yeyote ambaye anaweza kuisimamisha. Kauli hiyo inajiri wakati ambapo mkufunzi wa Manchester City Pep Guardiola akitoa kauli sawa na ya Vincent Kompany, huku Vincent Kompany akisema Manchester City kwa sasa ni vigumu kuisimamisha na huenda wakavunja rekodi ya ligi ya kuchukua hata ligi mara 20 na zaidi. Vincent Kompany amesema Manchester City ndio wakongwe kwa sasa katika ligi hiyo baada ya timu za Liverpool, Chelsea na pia Manchester United. Hata hivyo, amesema kuwa hata vikosi vingine ama timu nyingine inaweza kuchukua kombe hilo, japo itachukua muda mrefu tu ama itachukua miaka kadhaa ili waitoe Manchester City hapo. Hata hivyo, meneja wa Bayern Munich na mchezaji huyo wa zamani amemwongera Pep Guardiola ambao huenda ikakuwa ni mwisho wake ni msimu huu wa mwaka wa 2024 mwaka wa 2025 katika ligi kuu nchini Uingereza, na anawatakia Manchester City kila laheri. Mpenzi mtazamaji, kumbuka unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii katika YouTube Kenneth Muchori, Facebook Kenneth Muchori, Instagram Kenneth pamoja na X pia. Nikipata nafasi nitakuwa ninashughulikia. Kumbuka si kila siku ninaweza kutuma Habari hizi, lakini nikiweza kupata nafasi basi nitaweza kuzituma na uhakika mtaweza kunihongera. Kwaheri kwa sasa, mpenzi mtazamaji, lala unono, shabash.